Pia inaogopa pia kumwacha. Mwingine kutoka mfano anaangalia labda niko labda anacheza basi Mimosas shafunga goli 4 ni kiama hapa, maana siwezi kuwa mfungaji bora wa CAF Champions League, kwa hiyo itabidi abaki kwenye timu yake pale pale aje mwisho wa msimu. Kwa hiyo ni dirisha ambayo pia ni gumu mchezaji kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. So dirisha ambayo pia watu wanataka mchezaji ambaye yuko tayari, watu hawezi tena kuanza kuvumilia sababu hakuna pre-season.
Haya, ngoja tuwape profile kidogo ya Pa Omar Jobe, mchezaji aliyotambulishwa mapema sana jana. Ilikuwa ni majira ya saa ngapi? Saa 8 ile za mchana kwa saa za Afrika Mashariki. Mnyama akashusha mtu Rastafari akadondoshwa pale. Huyu mwamba anaitwa Pa Omar Jobe, amezaliwa tarehe 26 Disemba mwaka 1998 akiwa na umri wa miaka 25. Unaona bwana eh? Na amezaliwa sehemu moja inaitwa Yundum pale pale Gambia, lakini urefu wake ni futi 6 na inchi 1. Sasa unataka mchezaji gani mrefu huyu bwana? Futi 6 inchi 1, striker kabisa huyu. Na mwamba amecheza maeneo mbalimbali. 2011 14 amecheza Trilling United. Na nikwambia jana, niwaambia pia watu kwamba huyu amecheza hadi soka la kulipwa kule Ulaya kule. Kacheza Kazakhstan, unaona eh? Amepita huko maeneo maeneo, lakini pia akacheza Shekedia. Unaona bwana huyu Macedonia huko. Unaona bwana amecheza hadi kule Macedonia. Huyo ni Pa Omar Jobe. Sijui tuko pamoja hapo.
Tuko pamoja, nafuatilia hapa.
Lakini pia amecheza klabu moja inaitwa Neman Grodno ambayo hiyo ni timu ambayo iko kule Belarus. Belarus haiko Afrika ujue. Belarus Ulaya huko.
Ulaya Ulaya.
Kwa hiyo huyu makuzi yake ya soka yote ameyapata akijaribu kucheza kusukuma gurudumu ungarambe katika soka la kulipwa Ulaya. Amecheza Kazakhstan, lakini pia amecheza huko Belarus. Ameonyesha uwezo wake 2019 2021 akiwa Sheikh Jamaa katika mechi 28 amefunga goli 23. Chukua hiyo goli 23 mashindano yote.
Mechi 28. Iko mwaka gani hiyo?
2000 hii ilikuwa ni 2019, ni ilikuwa ni 2019 2021, miwili mitatu hii miwili iliyopita, sio?
Maana msimu juzi.
Amefanya jambo lake huko. Hapo ndo alikuwa kwenye piki ya hali ya juu sana. Lakini amecheza katika klabu ya Zhenis mechi 25 amefunga goli 13, sio mchezaji mbaya. Na hii Zhenis iko Kazakhstan, pale Kazakhstan FC Zhenis, mwamba amefunga magoli hayo. Nimekuambia hapo kwamba ni striker ambaye anajijua goli katika mechi 25 amefunga magoli yake 13. Kwa hiyo Pa Omar Jobe ni striker wa namna gani? Huyu ni striker ambaye ni clinical finisher, ni yule ambaye akikaa nje ya goli anapata hamasa ya kupiga, sio yule striker ambaye anataka atoe pasi. Huyu anapata hamasa ya kupiga ndani, lakini pia ni striker ambaye anaweza akaondoka na watu kijiji kile, anaweza akahold mabeki wasitembee, aina fulani ya kina Chris Mugalu. Ni striker ambaye akipigiwa pasi hageuki nyuma, yeye ni direct. So anaweza akacheza kama winger sometime, unaweza ukamtumia kama right wing, unaweza ukamtumia kama center forward, kama nambari 9 na akafanya majukumu yake ipasavyo, lakini ni mzuri sana kwenye set pieces. Unajua set pieces watu mara nyingi wanawatumia sana ma playmaker, namba 10 ndio wapige mara nyingi, namba 10, namba 8, lakini huyu mwamba anapiga pia. Huyu namba 9 ambaye anaweza akafanya majukumu, lakini mipira ya cross kwa vichwa yuko vizuri pia. So to me ni usajili mzuri ambao tunachosubiri sasa sisi ni kuona uwanjani. Unajua wengi wamekuwa wakitu prove wrong mara nyingi. Tunapokuwa na profile za wachezaji na tukielezea kile ambacho tumekiona kwa macho yetu, kwa upeo wetu, baadaye akitokea negatively watu wanakuja kutuuliza maswali,
That's okay, David Pasconi.
mbona mlisema anajua sana mchezaji? Anaweza akawa anajua sana kucheza, ameshafanya makubwa kwenye profile yake. Usajili ni gambling. Unaweza ukasajili mchezaji ambaye alikuwa vizuri sana, kila akifika anaweza asifanye vizuri,
Yani the issue David, mtu aling'aa akiwa yupo huko. Kwani nani ambaye alijua Eden Hazard alikuwa ni star man wa Chelsea?
lakini yuko wapi leo?
Alikwenda Madrid, alifanya Madrid. Injuries are in and out, baada hapo off you go. Kwa hiyo inatokea kwenye football.
Yeah.
Yaani Fernando Torres alitoka Liverpool akiwa ni wa moto hivi ashikiki.
Ameenda Chelsea ameshindwa kusucceed. Kwani Chelsea walipigwa, unasema kwamba Chelsea kwani hawakufanya scout ya Fernando Torres?
Haya.
Uwezo ukasema hivyo. Kwa hiyo kwenye football inatokea. Yaani mtu anaweza kaa bora huko aje akashindwa kuja kushine hapa. Sio kwamba yeye hapana. Ameshindwa tu kuweza kulink up na ligi yetu na mazingira yetu pia kwa ujumla.
Kwa lazima sisi tuseme kile ambacho mchezaji anacho.
Tumekiona kutokana
So Pa Jobe ni miongoni mwa wachezaji wazuri. Tusubirie sasa muda ufike. Benchikha alikuwa anataka
vipi wewe? Kila nikitamani guse na chomo.
yani kila nikiwagusa pale watu wa Simba wale wananipaga nipaga, tulia.
Kila wanaambia bwana mwenyewe hatajatua. Kumbe mwamba hajatua. Yaani unajua nini Mtipa? Wewe kwa hajatua Mtipa huyu nakwambia.
Walikuwa wanasumbuana.
Yaani huyu kapiga juu kwa juu. Yaani kwenye email.
Huyo si alikuwa kuna vilabu vingi vilishaonyesha nia. Kwa akaniambia sasa wewe mzee tukikupa hii asipofanikiwa itakuwaje?
Hapa zime. Yaani ingekuwa JKT hawezi kumpata mchezaji kwa sababu JKT kwenye email wazito.
Sasa huyu mwamba saa 5 usiku mnyama anasema bwana unashusha chuma. Watu kakaa, oho, mara Edwin Balua, oho, mara Maruf Chakei, oho, mara sijui nani, oho, mara sijui nani.
Ndio.
Ghafla binvu inashushwa chuma hapo.
Mvu. Pam kalang kalang.
Sasa bwana, huyo mchezaji alivyoshushwa watu wakasema mbona kama mzee? Maswali yakawa mengi sana.
Watu wakaulizia umri.
Watu wakaanza kwanza kuhoji umri wake. Sasa si watu wanataka umri. Mbona kama age yake, age go vipi huyo? Sasa katika watu kusema age go, age go, huyu ni striker ambaye ana miaka 26 sasa hivi. Anaitwa Freddy Michael Koblan. Sema neno Koblan.
Koblan.
Anachukua kule Koblan sasa anaweka katikati kwake Pa Omari Jobe, Pa Omari Jobe anamwekea Koblan, Koblan, Koblan.
Ah, yaani kuna mzee wa Ulumbi,
Ah, we Koblan we Koblan umepigaje hapo?
kuna majina ukiyasikia mzongolombi huyo.
Hatari. Mimi na enjoy sana hii jina hili. Jina gumu kweli kweli, Konkoni si. Koblan. Pa Jobe. Omar Pa Jobe. Opa hatari. Sasa huyu mwamba bwana anaitwa Freddy Michael Koblan, ana miaka 25. Huyu ni mzaliwa wa Ivory Coast. Amezaliwa Cote d'Ivoire, Ivory Coast, sema Cote d'Ivoire. Huyu mwamba amecheza kunako kikosi cha timu, ametoka Zambia pale, Green Eagles ya Zambia pale. Unasikia vizuri bwana eh?
Ndio.
Msimu huu ndio top scorer wa ligi kuu ya Zambia.
Mpaka sasa ndio kinara mabao.
Wanalipata vizuri mpaka sasa hivi ndio kinara mabao. Ameshawaacha watu kibao. Unafahamu bwana yule walikuwa wanamtakataka Yanga, Simba, tukaambiwa Simba na Yanga wanamtaka yule.
Yupi?
Alikuwa anacheza Power Dynamo. Joshua Mutale. Mutale ana magoli 4 pekee. Mwamba amewafunika wote.
Mwamba anapiga chuma nasi.
Anajua kufunga na ni kijana mdogo kabisa. Hizo ndevu, hizo sharubu zisikutishe.
Watoto kama zako. Usikutishe. Ametokea Green Eagles ya Ivory Coast.
Yeah. Yeah. Ah, no, Green Eagles iko Zambia.
Ya iko Zambia, lakini ye ni raia wa Ivory Coast.
Ni ligi kuu ya Zambia. Yeye ni mzaliwa wa yeye ni yes.
Ye ni Ivory Coast huyu. Kwa hiyo bila shaka itakuwa kodi kawapa Pogba hii, kawapa nani? Kawapa Drogba.
Drogba.
Itakuwa kodi kawapa Drogba hii.
Ngoja tuwape kidogo. Freddy Koblan, jina lake maarufu anaitwa Freddy Michael Koblan. Amezaliwa mwamba na umri wake wa miaka 25, ndo anatafuta 26 sasa hivi.
Ndio.
Vijana wadogo wadogo wa vichwa vichi baro baro.
Wadaga wadaga wadaga.
Kocha ndo anawataka huyo. Mwamba amezaliwa Ivory Coast, lakini na yeye bwana urefu wake, height yake ni mita 1.86. Sawa sawa eh? Anacheza eneo la center forward. Freddy Michael Koblan akiwa ndani ya Green Eagles ndani ya msimu huu kwenye Zambia Super League 2023-24, katika mechi 16 mwamba amefunga goli 14.
14 na sita goli 10 14.
Mechi 16 goli 14, assist 8.
Kwa maana katika kwanza shikia hapo kwanza.
Shikilia hapo.
Kwa maana sasa katika mechi 16 amehusika kwa magoli 22. 22. Ha? Mzee Ulumbi hii mashine hii.
Hii mashine
Hii mashine. Na twende pole pole, yani twende pole pole usikimbie.
tusikimbie sana. Alafu kuna jamaa mmoja akaniambia mbona kama Thierry Henry huyu kwenye ushangiliaji wake.
Ah, hao ndo wako.
Nikamwambia sasa mmeshaanza sasa bwana.
Hao ndo wanakuvurugaga hao.
Wanavuruga nani?
Hao wanakuvuruga, unachanganyikiwa kabisa. Hey, imekuwaje tena?
Mbona ana uhendri fulani hivi.
Ana Thierry Henry.
Mwamba huyu mpaka sasa hivi ndo top scorer pale Green Eagles, top scorer wa ligi ya Zambia nimekuambia 2023-24 ndani ya klabu ya Green Eagles, lakini ametoka kwenye klabu before, kabla kwenda Green Eagles alikuwa Desportivo da Huila Lubango ya pale Angola mwaka 2021 hadi 2023 akiwa hapo Angola amekidimua huko, lakini pia before alikuwa Ferreiro da Nancala ya pale Mozambique, naye pia alicheza 2019 2020, lakini alipita pia AC Port Louis ya Mauritius 2017 2019. So ni mchezaji ambaye Simba wakaona kwamba ni goal machine ambayo walikuwa wanamhitaji muda mrefu. Simba katika eneo hilo wamesuasua sana. Yan Baleke, Mozi Pili, kina Boko, Edgo ya John Bocco, lakini pia kina Moses wameshindwa kuonyesha, kina Baleke wameshindwa kuonyesha, wakaona hii typical clinical finisher, typical number 9, namba 9 hii ikikaa pale ni magoli. Sasa kuna wako wawili, utaanza na Jobe, chagua uanze na Jobe au uanze na Koblan. Chagua hao wawili, Koblan au Jobe, uende na nani?
Mimi unaweka wote hao. Unaweka wote hao. Hofu yako nini? Unatia wote hao wakapambane. Utakasuta kachuma. Afu unapiga maji tu. Pap pap pap, itakubali tu. Pap pap, utatoa tu. Kitano mchezo. Hii yote stress ya tano na watu vyumba vinaweza kushuka.
Sasa huyu anaitwa kwa jina lake ambalo la utani Koblan aka Henry, tayari watu washambatiza. Alafu huyu mwingine ambaye anaitwa Pa Omar Jobe kule Gambia walikuwa wanamuita Gambian Drogba.
Gambian.
Drogba.
Ah.
Gambian Drogba.
Kwa hiyo manake mnyama ameshauriwa na Drogba kwenda kumchukua Drogba mtoto.
Yani huyu na huyu Pa Omar Jobe huyu wa Gambia, kule Gambia mambo alivyokuwa anapiga magoli ya kichwa, kichwa mgandamizo, kichwa mbinuko zile, wakawa wanamuita Gambian Drogba, yani ni Drogba wa Gambia, kama walikuwa wanamuita Maele Pele, si ndio?
Kwa sababu huyu ni Ivory Coast. Ah. Ndio. Ndio Drogba wao. Ah, mambo ya hatari haya.
Sasa huyu anaitwa Drogba wa Simba sasa hivi. Before alikuwa anaitwa Gambian Drogba, Drogba wa Gambia, Pa Omar Jobe.
Huyo watu jamani mtatuvuruga.
Kwa Walter bwana, unaamua kuchagua, unamchukua nani?
Ngoja ngoja kwanza. Unajua mnyama amechukua striker sasa hivi ambao kidogo namba zinaonekana. Zamani kwa striker goli mbili msimu mitatu kwa vieleweki.
Kama Kambole
Ni striker goli ya no goal hapana kuja Simba jana hawezi kucheza mpira. Nichokipenda kwanza kwa washambuliaji waliokuja sasa hivi Simba hawa namba zipo.
namba zinaonekana, wapate shida.
Yaani namba sasa, yaani kwamba current form mtu chuma naweka kama. Kwa hiyo sasa kama akija kibuma huwezi kumwangalia tena nani mwangalie sio try again, mwangalie mo, huwezi kuangalia sababu namba zipo. Mtu chuma anaweka meta hapa chuma mtu wa moto kweli kweli. Utamlaumu nani? Sasa Simba wamesajili washambuliaji.
Sasa kwa Simba umaliza.
Lakini mimi nimeangalia michuano ya Mapinduzi. Simba walikuwa nilizungumza kwamba walikuwa na miss mtu ambaye anaweza akawapa mipira mipesi zaidi ya washambuliaji.
Yani playmaker namba 10. Au tutaenda kuchambua baadaye huko.
Namba 10. Kidogo lazima niongee nyongo nitoe.
Unaongea nyongo.